Yes, mambo vipi? Hatimaye tuzo ya Ballon d'Or imekwenda kwa Ousmane Dembele. Nilitabiri kwamba atashinda na nilijua atashinda kwa sababu ana kila aina ya vigezo. Ukitizama kwenye tuzo zilizotolewa tu kwenye usiku wa Ballon d'Or, PSG wamedominate kuchukua tuzo nyingi. Golikipa bora Donnarumma, timu bora ya mwaka PSG, kocha bora PSG. Kwa maana niliamini 100% hata mchezaji bora wa dunia atachukua Ballon d'Or atakuwa Ousmane Dembele tu, na hatimaye Ousmane Dembele amechukua tuzo ya Ballon d'Or. Pongezi kubwa sana kwake, amefanya kazi kubwa sana msimu uliopita, kachukua ligi pale Ligue 1 France, kachukua UEFA Champions League, yes, kachukua Super Cup, na yeye akiwa na performance ya hali ya juu. Kwa maana hiyo anastahili pongezi Ousmane Dembele. Lamine Yamal kashika nafasi ya pili, lakini Lamine Yamal bado mdogo, miaka 18, bado ana safari ndefu sana ya kupanda Ballon d'Or mbele. Kwa maana hiyo msimu huu uliopita Ousmane Dembele kaibuka winner na kachukua Ballon d'Or yake ya kwanza. Ousmane Dembele huyu mtu wa pili ngozi nyeusi kuchukua Ballon d'Or, ukimwacha George Weah pale, sasa hivi Ousmane Dembele mtu wa pili huyu kwa ngozi nyeusi kuchukua Ballon d'Or. Kwa leo nampongeza Ousmane Dembele kwa kuchukua Ballon d'Or. Lamine Yamal bado muda anao wa kutosha sana wa kuprove na kuchukua hata Ballon d'Or. Kwa maana hiyo massive congratulations kwa Ousmane Dembele. Naamini Lamine Yamal atapatwa na hasira kali msimu huu, utakuwa hatari sana kwake. Yes, naamini moto atakaowasha Lamine Yamal utakuwa